Hii ni makala fupi ya wanafunzi wa kidato cha 4 2018 wa shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus. Tuliingia St. Mary's mwaka 2015
Karibu St. Mary's. Ni shule nzuri kama unavyoiona. Nadhani hata kabla ya kuja ulijua ni uliambiwa na uliiona kama ni shule nzuri, ukachagua basi kuja shule hii. Karibu St. Mary's. Mimi ni mwanafunzi mwenzako, hichi ndio kitambulisho chako. Asante.
na leo ni 2018, hivyo tumekamilisha miaka 4. Na Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 11 2018 tunatarajia kuanza mitihani yetu ya mwisho ya kidato cha 4. Je, wahitimu wanazungumziaje miaka yote minne ya St. Mary's na mitihani yao ya mwisho?
Now we have reached a Form 4 class. We are now about to approach our national exams. We are now about to tackle that thing which made us to come on 2015 January. This is NECTA exams. On Monday will be the day where we are going to determine our lives. On Monday will be a day where that dream we had from when we started our education, we are going to fulfill. And I'm sure till to where we have reached, we are going to do the best. This is the best international school. Each and everyone, you are very, very welcome to this St. Mary's International School at Mbeya Campus Forest.
Kwa majina naitwa Lightness Wilkis Mchaki, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2018 St. Mary's Mbeya Secondary School. Nilikuja St. Mary's 2015 nikiwa nilianza form 1 mpaka sasa nimefika form 4.
Yes.
Tarehe 5 ambayo ni Jumatatu ijayo naenda kukaa kwenye mtihani wangu wa NECTA, ambapo mtihani huu nitaenda kufanya vizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafaulu. St. Mary's ni shule mojawapo ambayo ni shule nzuri, inalea watoto vizuri, ina mazingira mazuri, ina walimu wazuri wa kuleta maendeleo, wa kuleta mambo mazuri na mafanikio makubwa katika shule.
Yes.
Hivyo basi tunapenda kuwakaribisha watoto mbalimbali walioko majumbani na sehemu mbalimbali wakaribia kwenye shule ya St. Mary's kwa sababu shule ina mambo mazuri na ina maadili mazuri na hata inafaulisha vizuri. Hivyo tungependa wazazi, walezi na watu mbalimbali, wanafunzi mbalimbali wako nyumbani, tungependa kuwakaribisha katika shule ya St. Mary's wakapate elimu bora, maadili mema na kila kitu bora. Hivyo tunapenda kuambia hata walezi kwamba mtihani tunaenda kufanya tarehe 5 wazidi kutuombea Na tunaamini kuwa tutafaulu kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri kupitia walimu wetu waliotufundisha kwenye shule ya St. Mary's, mambo mbalimbali tuliyojifunza kwenye shule yetu. Hivyo tunaamini tutaenda kufanikiwa na kufanya vizuri. Katika upande wa vitu ambavyo shule ya St. Mary's ina provide kwa wanafunzi wake, ni moja ya hatua ambazo wanafunzi wanaenda kwa ajili ya masomo kama kwenda Ifisi, kwenda Ngonga Beach, kwenda Isimila, Iringa, Serengeti, Mikumi na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Na pia shule ya St. Mary's inafanya juu chini wanafunzi wakapata kuwa na afya nzuri kwa kuwapatia vyakula bora, mboga za majani kwa ajili ya afya zao, pia na matunda mbalimbali ambayo yanawasaidia watoto wao kupata afya nzuri ili kuendeleza na masomo yao. Pia shule ya St. Mary's ina provide michezo mbalimbali kwa wanafunzi kama michezo ya mpira, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, netball kwa wasichana pamoja na michezo mbalimbali. Pia utawala wa shule ya St. Mary's huwa inasaidia watoto wa St. Mary's pale wanapougua, wanaposhikwa na magonjwa mbalimbali, inawasaidia kwa kuwapeleka hospitalini, kuwapima magonjwa yao, lakini sio kuwapima tu, lakini kusaidia kwamba afya yao inarudi vizuri na wanapata muda wa kuendelea na masomo yao. Hivyo shule ya St. Mary's inawasaidia sana na kuwaongoza wanafunzi wao katika mambo mema na mambo mazuri.
Nimejiandaa na mitihani kwa Jumatatu. Mtihani huu nimejiandaa vizuri kabisa na nina uhakika kwa nitafaulu mtihani huu kwa sababu nimejiandaa vizuri na maandalizi yangu yako vizuri kabisa na walimu wote wamenisaidia kwa masomo yangu. Pia nitafanya vizuri na hakikisha. Asante.
Okay, by name I'm Phineas Sheshala. I came here hustling for education, but I found that this is a wonderful school whereby we are prepared very well in order to achieve whatever we need to succeed. This is a school whereby people, when they come here, they are taught different things. We learn many things. The school includes many materials, as you see, many books, whatever you need, you can find there. In this school, what I have observed is that this is one of the best schools that prepare students well for their examinations. Like for us, now we are in Form 4s.
Hello, my name is Fatna Nassor. I am a student of St. Mary's Secondary School in Form 4. On Monday 5th, we are expecting to do our national exams, and I hope all the best. Well, I would like to wish all the best to my young brothers and sisters who are in Form 1, Form 2, and 3 to study hard and work hard, because here in Form 4 it's not very easy, it's very tough. So just work hard, and I would like prayers from everyone so that we can pass our national examination. Yeah, thanks.
My name is Allen Enrico, and I'm doing it here at St. Mary's, and lucky enough I'm from 4 Green 2018. I stand here by before you just to say thank you. It's just to extend my sincere gratitude to my school, St. Mary's. I would like to, on behalf of our class, I'd like to thank Madam Ngonyani for her passion and courage that she has tried to give us for this time. Another thing I would like to encourage others to try their level best so that they can come here at St. Mary's, because it's one among the best schools one can tell forever. I think doing it at St. Mary's, I've done something that will stick in my memory for long years to come. And I would like to extend my sincere thanks to Almighty God, for He has been with us from 4 since we started our school early in January till now, where we are heading to finish our journey. The last thing I would like to extend my sincere thanks to my beloved parents, for they have just tolerated Paying school fees for me. And I would like to thank other parents too, for they have showed their total cooperation. Thank you.
Namshukuru sana Mungu. Na kuhusu mtihani, I have prepared well. I think nitafaulu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo nashukuru St. Mary's na naipenda sana, na nashukuru LOLEZA TV kunichukua hapa. Asante.
Jina langu naitwa Isaya Alois Mwaisabuli, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 St. Mary's Mbeya mwaka 2018. Nipo hapa kwa ajili ya kueleza machache ambayo nimejifunza ndani ya miaka hii minne, ambapo ndani ya wiki ijayo naenda kuanza mtihani wangu wa mwisho ambao ni NECTA. Napenda kutoa shukrani za dhati kwanza kwa walimu wangu ambao nimekuwa nao kipindi chote. Binafsi naweza kusema kwa shukrani, yani kwa dhati kwamba wametufundisha mengi. Kutosha tumejiandaa vilivyo vya kutosha kwenda kuifanya shule yetu iweze kushine pale tutakapokuwa tumemaliza. Mengi ambayo tumejifunza siwezi kuyataja yote, kwamba tumejifunza kuishi upendo na watu katika life skills nitakapokuwa nyumbani, na mengine mengi ambayo nimeweza kujifunza. Pia naweza kusema shule hii ni shule nzuri kwa sababu ina kila kitu ambacho mwanafunzi anakihitaji ili kuweza kufikia malengo yake, na kama unavyoona kuna vitabu hapa vya kutosha, kuna madarasa mazuri, mazingira ya kusomea na support kabisa. So ni moja kati ya shule nzuri na najivunia kwa hilo kumalizia shule hii hapa. Asante sana.
Well, I'm very thankful for a chance like this because it's a very nice and wonderful chance because I've got to study for St. Mary's for 4 years. And I believe I'm not going out of here without anything. I have a lot that I'm going out with. Well, I thank my father a lot because he tried and he has tried and he has done a good job so that I reach my goals. All in all, I believe and I promise him that I won't let him down and we'll all pass with colorful results. Thank you.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, I mean God Almighty for his protection from the day when you start our journey. I mean from the day when you start our Form 1 up now, from the day when you still prepare for our national examination. And also I can say we thanks for the whole St. Mary's leaders, especially for the higher position up to the lower position. And also for the teachers who protect us, I mean who teach us, who educate us here, who used to advise us about all education matters. And also, I'd like to advise my fellow Catholic, I mean Form 4, who are still prepared for their national examination. They should not afraid about this examination. They just to, I mean, they have to look at the, are going to do a past paper and not a national examination. And also, we still need help from our God, so we need protection, and also we need our God to protect us from the day when we are going to start our examination. Kwa hali ya yote ningependa kumshukuru Muumba ambaye ameendelea kutulinda wakati tunaanza maandalizi yetu mpaka sasa. Na ningependa kuwajulisha wale wanafunzi ambao wenye hofu kama mimi hapa, tuache na hofu zile ambazo pekee kwamba sisi tukafeli. Tuangalie kwamba mtihani kama mtihani ya kawaida tu. Shukrani.
Hello, I'm Leila Salum, a Form 4 leaver of 2018. After all, I want to thank God for everything, for helping my family, my mom, my dad, and also my teachers, because they have helped me in everything at St. Mary's Secondary School. And may God bless them, because I have good things in my studies. Thank you.
Yani stage niliyofikia sasa hivi, hatua niliyofika kwa muda kama huu, kwa kweli I have to say thanks to my God. Yani the only one thing ambacho napenda ku advise watu wengine, wadogo zetu wanaobaki, yani kwa kweli naomba they struggle, yani they have to struggle hard. Kwa sababu katika masomo yani kuna vitu ambavyo ni obstacles vinavyoweza kufanya ukakata tamaa, lakini haupaswi kuwa hivyo. Lazima uwe courageousness, yani kwa kweli lazima uwe jasiri, lazima upambane, lazima umuombe Mungu wako. Yani mi kufikia hatua kama hii sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wa my God. Namshukuru sana Mungu wangu.
Napenda kusema asante, asante sana kwa walezi, wazazi wangu, yani nitazidi kusema asante popote pale nitakapokuwepo, nitazidi kusema asante. Napenda St. Mary's, napenda, yani nawapenda watu wote jamii ya St. Mary's, because without them I could not be here. Yeah, the only one advice guys, wanatakiwa sana wasome wadogo zangu, nawapenda sana. Asante LOLEZA TV kwa kunifanya niwe hapa. Sasa hivi mnanioji. I thanks you.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa kunileta hapa shule. Najua kwanza ningependa kumshukuru Mzee Koroso kwanza kwa kuwa amenisomesha tangu form 1 katika shule. In short, shule ni nzuri. Na kuhusu mitihani sina hofu kabisa, I think I do better. And kuhusu hilo hata sijali na naamini wote tutafaulu vizuri NECTA.
Namshukuru Mungu kwa sababu kufika form 4 kiukweli ni historia. Maanake kuna wengi walitamani kufika form 4 lakini imeshindikana, lakini mimi nimefika siku ya leo. Kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuhusu mtihani nimejiandaa vizuri na ninaamini nitaenda kufanya vizuri. Asante.
Kwanza yote namshukuru Mungu kunipa uhai na uzima mpaka nimefika mahali hapa. Unajua kufika form 4 sio jambo la kawaida. Ni kitu kwanza kinahitaji moyo, kinahitaji nguvu, mshikamano. Na kuhusu hiyo NECTA mimi nimejiandaa vizuri na wala mtihani siuogopi. In short kama so 1, kama so 1.3 basi itakuwa ni 1.7. Sio mbali sana. Na ila kikubwa zaidi nataka niwashukuru wazazi wangu, familia yote popote alipo, mzee mstaafu, mzee Mwankuga, mimi namshukuru kwa kunipa fursa nasoma shule kama hii. Nashukuru sana LOLEZA TV kwa kuja kunichukua hapa video nini. Nashukuru na naombea mema. Asante, naipenda St. Mary's, nawapenda wote.
Mimi kwa majina naitwa Doreen Leonard Matimbwi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya St. Mary's Mbeya, ambaye ni mtahiniwa wa kidato cha 4, naenda kufanya mtihani tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na nina imani nitafaulu vizuri kwa kiwango cha juu. Lakini pia nisiache kutoa baraka hata kwa wazazi wangu wote walionifanya mpaka siku ya leo naenda kufanya mtihani huu. Sikutarajia, ni kwa neema zake Mungu. Kwa hiyo napenda nimwambie Mungu asante sana, lakini pia niwashukuru LOLEZA TV kwa kunipa chance hii ya kujieleza katika TV yenu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Betha Ruben Mosha. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu kwa kuweza kunifikisha mimi mpaka sasa nimeweza kufika kidato cha 4. Sikutarajia kwa sababu nimeanza hapa form 1 2015 mpaka sasa nimeweza form 4. Ningependa kumshukuru na wazazi wangu wameweza kunisomesha mpaka sasa nimeweza kufika kidato cha 4. Mungu naomba waweze kuwatangulia, usiwaache Mungu Baba, afu kingine usaidie na walezi wetu waliotulea hapa shuleni pamoja na walimu wetu wasaidie. Uzidi kuwapa baraka, wawe na moyo ule wa kuweza kuwafundisha wanafunzi wengine. Ningependa kuiombea na familia yetu pia, msaidie na mdogo wangu naye anafanya mtihani wa NECTA form 2, uweze kumbariki, unaweza kunibariki na mimi niweze kupata division 1. Asante.
Vanesha Emmanuel, ninayo furaha kubwa sana kufika siku ya leo, maana tumeanza hapa toka form 1 2015, ni kitambo sana. Hivyo tunao furaha kufika siku ya leo ambao siku ya Jumatatu tunakwenda kuanza mtihani wetu wa taifa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akapate kutangulia kwa sababu miaka 4 sio mchezo. Pia ninapenda kuwashukuru wazazi wangu Mr. na Mrs. Emmanuel Watson Gindo kwa kuniwezesha na kunitia moyo hatimaye nimefika siku ya leo. Hivyo namuomba Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, azidi kuwalinda, in short asiwaache. Pia walimu wangu asiwaache pia, azidi kuwatia nguvu ili na wadogo zetu waliobaki wakapate kuendelea kusoma kama sisi tulivyofikia siku ya leo. Mwenyezi Mungu akapate kututangulia. Asante.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia muda huu mpaka sasa. Pia nawashukuru wazazi kwa kunilea mpaka nimefika muda na saa kama huu. Ni kipindi kirefu sana tangia tulianza form 1 mpaka tumefika sasa form 4. Ni mambo mengi tumepitia, kuna changamoto nyingi tumepitia. Of course ni mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika wakati kama huu. Na kuhusu mtihani sina hofu kwa sababu walimu nilipata kushirikiana na walimu ko Natumaini nitafanya vizuri kwa nikiamini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nitafanya vizuri kwa marks za juu kabisa. Asanteni, nashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea na kunitunza mpaka nimefika muda kama huu, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Napenda kumshukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa kunifikisha mahali hapa, maana sikustahili kuwa mpaka sasa hivi. Tena nilikuwa na washukuru wazazi wangu na walimu wangu, maana miaka 4 sio mchezo, yani tunapitia majaribu mengi, ila sasa hivi Jumatatu tunapoenda kufanya mtihani wetu, yani in short, yani sina hofu moyoni mwangu, maana najiamini. Alafu na muamini Mungu kwa ataniwezesha na nitaweza. Alafu kingine nilikuwa napenda kuwashukuru Loleza TV kwa kunipa hii chance ya kuongea. Tena nilikuwa napenda kumshukuru mzazi wangu na nilikuwa naomba Mungu ambariki pamoja na walimu wangu kwa sababu wameniwezesha. Asante.
Hello, my name is Mercy Person. I am Form 4 student of 2019. I really thank God for giving me this opportunity to stand here in front of you. And as we all know that we are approaching on 5th of November, we are going to start our nectar. Just mine's just to beg you parents, friends, pray for us. We need your prayers. We need your company in prayers. Thank you.
Awali ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipofika. Wakati naanza form 1 nikasema nitafika lini form 4, na hatimaye namaliza Jumatatu naanza NECTA. Napenda kushukuru wazazi wangu kwa mchango wao mkubwa, kwa kunishauri, kwa kunitia moyo pale nilipoanguka mpaka sasa naenda kumaliza form 4 nikiwa na tumaini wa kufaulu kwa viwango vya juu. Napenda kuwashauri wadogo zangu ambao wanabakia, wapende wasikate tamaa kwa yale yote wanayopitia hapa shuleni, kufeli, kufaulu, wawe na imani kwamba ipo siku watafikia hatua ambayo mimi nimefikia na kuwa na imani kwamba watafaulu. Asante.
Hapa ni shule ya sekondari St. Mary's Mbeya Secondary School. Mimi hapa ni mwalimu wa taaluma. Kazi yangu ni kuhakikisha kuwa taaluma inasonga mbele ya shule yetu. Nadhani wengi mnajua kuwa taaluma ya shule yetu iko vizuri, na hii shule imekuwa inatoa wanafunzi wengi sana kujiunga na kidato cha tano. Pia na wengi wamekuwa wanaenda vyuo mbalimbali, maana kulingana na mtaala wetu wa shule huwa kuna baadhi ya wanafunzi wanachagua kwenda chuo, wengine wanachagua kwenda form 5. Kwa kila mwanafunzi anayechagua sehemu anayotaka, ila shule hii imekuwa kwa kweli inatoa watoto wa aina kama hiyo kwenda vyuo mbalimbali na kwenda form 5 sekondari za A level mbalimbali. Siku ya leo ni siku nzuri sana ambayo tunajiandaa kwa mtihani utakaokuwa Jumatatu tarehe 5. Tumekuwa tunawafundisha watoto na tumekuwa tunawashauri na kuwaelekeza jinsi ya kufanya mtihani kwa kujiamini na kufaulu. Kwa kweli tulipofikia na watoto wetu hawa watafanya vizuri. Tumewafundisha vya kutosha, tumewashauri vya kutosha, na wenyewe wamejiandaa vya kutosha. Na kama mmekuwa mnawasikia mbalimbali kwenye chombo hiki, kwa kweli mwanafunzi anaosoma St. Mary's uzuri wake hakuna division zero. Lete mtoto wako hapa St. Mary's, ni sehemu sahihi kwa mtoto wako ili elimu yake iwe bora. Na mtoto anayetoka hapa St. Mary's akienda shule yoyote huwa anapokelewa kwa amani. Hata kama anaenda chuo chochote, mtoto aliyemaliza hapa St. Mary's anapokelewa kwa amani na anaaminika na shule yoyote na chuo chochote. Ndio uzuri wa shule hii.
Mzazi na kushauri, lete mtoto wafanye vizuri, waende. Lengo letu ni kumfanya mtoto aende form 5, asonge mbele kwa maisha yake ya baadaye. Nikushukuru mzazi wewe ambaye umekuwa unatoa ada, unamlipia mtoto wako asome shule. Endelea kumlipia na Mungu akubariki sana, na kuombea biashara zako ziwe kuwa nzuri, kama ni ajira iwe kuwa nzuri, ili uzidi kupata ada watoto wako au mtoto wako asome. Na washukuru wazazi nyie ambayo mna watoto hapa wawili watatu. Kwa kweli nafurahisha. Mungu akubariki sana ewe mzazi. Ni msaada kwako wewe mwenyewe ili usipate lawama, usiwe na mzigo mkubwa kwa sikumsomesha mtoto ABCD. Unajua mtoto asiposoma mbeleni ni jipu kwako, ni shida kwako. Baadaye utaanza kulaumu, kumbe mtoto hakwenda shule. Lakini akienda shule anapata elimu, hawezi kuwa na tabia mbaya, na pia na nidhamu pia itakuwa nzuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibuni St. Mary's. Mungu ibariki St. Mary's, Mungu bariki Madam Anusiata Ngonyani, Mungu bariki Gertrude Rwakatare. Asante sana.
Mimi naitwa Mr. Emily Patrick, Headmaster Sekondari, St. Mary's Mbeya Sekondari. Kimsingi ni kweli wiki lijalo tunaanza mitihani ya kidato cha nne, mitihani ya taifa. Ninachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba watoto tulionao ambao wanaanza mitihani hiyo Jumatatu tumewanoa vizuri na tumewaandaa vizuri. Hatujaanza kuwaandaa leo wala jana, kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu. Kuanzia walipokuwa kidato cha kwanza tulijua kabisa atafika kipindi ambako watafanya mtihani wa taifa wa kumaliza elimu yao ya olevo. Kwa hiyo tumeanza kuwaandaa toka miaka yote hiyo. Tumewaandaa vizuri, na tulichokifanya kikubwa ni kwamba tulikuwa tunawaandaa si tu kwa sababu waweze kufaulu mtihani, tulikuwa tunawapa maarifa ya kutosha ili watakapomaliza mtihani waweze kutumia elimu tuliyowapa ili kuweza kukabiliana na mazingira watakayokuwa wanaishi. Kwa maana nyingine kwamba watumie elimu tunayowapa ili waweze kukabiliana na maisha halisi watakayokuwa wanakumbana nayo. Lakini kwa swala la ufaulu tumewaandaa vizuri kwa sababu tumewapa mitihani mingi ya kutosha na tulimaliza mustasari mapema sana ambayo inaitwa syllabus mapema kabisa. Toka temu ya kwanza tukawa tumemaliza syllabus. Sasa hii temu ya pili tukawa tunafanya kazi ya kufanya mazoezi na mitihani mbalimbali, testi mbalimbali, mitihani ya ndani na nje. Kwa hivi ninavyosema tumewapika kiasi kwamba watakapoanza mitihani tuna uhakika watafanya mitihani vizuri sana. Tuna matarajio makubwa sana, si tu kwa vile tunavyotaka, lakini kufuatana na vile tulivyoweza kuwekeza muda wetu na nguvu zetu kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vizuri kwa faida ya wazazi, taasisi, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ni haya ambayo ningeweza kusema kwamba hawa watoto tumewaandaa. Na tumewaandaa kwa sababu watoto wetu wako katika michepuo tofauti tofauti. Kuna watoto watakaofanya mchepuo wao ni biashara, wengine sayansi, wengine ni art. Lakini pia watoto wa sayansi tumewaandaa vizuri kwa sababu kwanza tuna maabara nzuri, tuna kemikali za kutosha, tumewapa mazoezi ya kutosha. Hata pia watu wa art na watoto wa art na art na biashara pia tumeweza kuandaa vizuri kwa sababu kwanza tulikuwa na maktaba nzuri ambayo kwa kweli tunabadilisha vitabu kadri ya mahitaji ya elimu kutokana na wakati tunaoenda nao. Kwa hiyo tumeweza kujikita katika engo tofauti tofauti kuhakikisha tu kwamba huu mwaka lazima watoto waweze kufanya vizuri. Lakini pia kutokana na mitihani waliofanya ya nje, matokeo tulikuwa tunayapata yalikuwa yanaonesha kabisa kwamba tunakoelekea ni kuzuri, kwamba mtihani wa mwisho tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwa sababu hatujawahi kuwa na division 4 au 0. Tuko na 1, 2, 3 na tunaamini tutabaki katika.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, ni afisa tawala wa shule za St. Mary's Mbeya Sisi kwa kweli kwa niaba ya shule yangu tunaombea vijana wote ambao wanatarajia kuanza mitihani yao ya kidato cha nne hapo siku ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 11. Tunamwomba Mungu atusaidie kwa sababu maombi yana nguvu. Kwa sisi Wakristo tunasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Basi na sisi walimu na wazazi wote tushirikiane katika kuomba ili watoto wetu waweze kufanya vizuri katika mitihani. Mwenyezi Mungu awapishe na magonjwa mbalimbali, awapishe na habari mbaya, kwa mfano za kufiwa na wazazi wa karibu. Lakini najua Mungu wetu ni Mungu ana masikio, Mungu ambaye anaona. Kwa hiyo ni Mungu ambaye atafanya watoto wetu watafanya mitihani vizuri na matokeo yatakuwa mazuri na ufaulu wa kitaifa utapanda. Ninaamini hivyo.